Septemba 14 siku ya leo, ndani ya dawati la Daily News Digital tumeweza kupokea taarifa kuhusiana na bweni la wavulana katika shule ya msingi Islamic Byamungu iliyopo Kyerwa mkoani Kagera, ambapo imeteketea kwa moto usiku wa kuamkia leo na watoto 10 wenye umri wa miaka kati ya 6 na 12 wanadaiwa kupoteza maisha. Taarifa za awali, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Itera wilaya ya Kyerwa Munaraka Mwamudu ameeleza kuwa mbali na watoto 10 kupoteza maisha, pia watoto 7 wamejeruhiwa na moto huo, na ambapo mpaka sasa chanzo chake bado hakijaweza kujulikana. Uthibitisho zaidi utatolewa na mamlaka husika hapo baadaye. Aidha, aliweza kuzungumza watoto 5 waliojeruhiwa wamepelekwa hospitali ya Karagwe Nyakahanga na wawili wakiwa wamepelekwa hospitali ya Nkwenda iliyopo Kyerwa. Aidha, ameeleza kuwa watoto 6 waliojeruhiwa wamepelekwa hospitali ya Karagwe Nyakahanga na mtoto mmoja amepelekwa hospitali ya Nkwenda iliyopo Kyerwa mkoani Geita. Mpaka hivi sasa jitihada za kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Kagera zinaendelea, lakini mkuu wa wilaya ya Kyerwa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye wilaya hiyo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na ameeleza pia mpaka hivi sasa majeruhi 7 kama ambavyo tumeeleza awali wamekimbizwa hospitali ya rufaa ya wilaya ya Karagwe kwa ajili ya matibabu. Na mpaka hivi sasa pia wazazi na wananchi wamefika ili kuweza kutambua miili ya watoto hao katika waliokuwa wakisoma katika shule hiyo ndani ya bweni hilo. Mimi naitwa Maria Kalonga kutokea Daily News Digital, ndiye ambaye nimekuletea habari hii kwa siku ya leo. Endelea kubaki hapo hapo ili tukuletee habari hii kwa kina na kwa undani zaidi. Jitihada za kumtafuta kamanda wa polisi bado zinaendelea na tutakusogezea. Usisahau kusubscribe, kulike, share na comment ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari kiganjani mwako kwa wakati.